Msanii Davido tunafahamu licha ya ukubwa jina lake na makubwa ambayo ameyafanya kupitia muziki wake Afrika na nje ya Afrika, huyu jamaa pia ana mkwanja wa kutosha, na tumeona hili kupitia maisha ya ufahari ambayo jamaa anaishi. Tunafahamu anamiliki vitu vingi tu ambavyo ni vya ufahari kama Rolls Royce cars na magari mengine ya kifahari, private jet, lakini pia mansions za kutosha huko Lagos nchini Nigeria na hata ATL huko nchini Marekani. Huyu jamaa anatuaminisha kwamba kupitia muziki ambao amekuwa akiupigania na kuufanya kwa muda mrefu sana, hayo ndio mafanikio ambayo anayapata na anatuonesha sisi kwa vitendo. Sasa kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Davido kupitia Insta story ameweka video hizi ambazo zinamuonyesha akiwa Abuja nchini Nigeria, na hapa anafanya ukaguzi wa mali zake. Hii ni mijengo ambayo ipo kwenye eneo moja, na tunaweza kusema kwamba Bongo ni kama quarters hivi, ghorofa zaidi ya 2, afu hapa mijengo kicount ipo zaidi ya 5 hivi. Kama unavyoona kupitia hii video hapa inamuonyesha akiwa anaelekea kabisa kwenye hii mijengo yake, afu kaandika proper check, akimaanisha kwamba anaenda kufanya ukaguzi juu ya ujenzi ambao unaendelea. Na hii video ya pili hapa inamuonyesha akiwa anapewa maelekezo na mainjinia ama wakandarasi ambao wanajenga hii mijengo. Ukitizama vizuri kabisa utaona ni ghorofa, hapo ni ghorofa ya kwanza, hii hapo ghorofa ya pili. Upande wa pili kuna ghorofa ya 3, 4, 5 mpaka 6. Kama unavyoona hapo ni ngumu kidogo kuzicount, lakini inaonekana ni tunaweza kusema hii ni estate, yani mjumuisho wa eneo kubwa ambalo kuna mijengo zaidi ya 3, alafu zote ni za maana. Hizi zote ni ghorofa na tujajua Davido kupitia hii mijengo anaenda kufanya biashara ipi, zitakuwa ni apartments ama kuna mission nyingine ambayo anaifanya, kwa sababu kwa kuzitizama unaweza kuwafananisha ni kama hostel hivi za chuo maybe, na hii ni kutokana na mpangilio wake, but tutafahamu pale ambapo zitakuwa zimekamilika na ye mwenyewe Davido kuweka wazi kama ni sehemu ya biashara kwamba zitatumika kama apartment kwa ajili ya watu ambao watahitaji kukaa hapo. Wakati wasanii wakiwa wanatafuta pesa, nadhani ye Davido tayari amekwisha kuzipata pesa za kutosha tu, na sasa amekimbilia upande wa uwekezaji zaidi. Kama tunavyofahamu, Davido ni miongoni mwa wale wasanii wachache kutokea hapa Afrika ambao wana mafanikio makubwa sana kupitia muziki, lakini bado njaa anayo ya muziki, na ndio maana kupitia muziki huo amekuwa akijitahidi sana kufanya makubwa, na kupitia makubwa ambayo anayafanya, yale mafanikio ambayo anayapata anatuonesha kama hivi. So nadhani hili linaenda kuwa inspire watu wengi sana kwamba huyu jamaa ni mzee wa vitendo tu, haongei kabisa, huwa anafanya. Nitakuwekea hizi video hapa mara kwa mara kupitia hii info, uone the way ambavyo huyu jamaa ana mkonjo kutosha. Huu ni uwekezaji ambao sio wa kitoto, hapa ni pesa ndefu ambayo imetumika. Tizama, hii ni eneo la Abuja na amesimamisha ghorofa zaidi ya 5. Kama unavyofahamu, jamaa kipindi cha hapa nyuma alikuwa nchini Marekani kwa muda mrefu sana kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, na sasa hivi yupo nchini Nigeria, na kuna hizi video zingine ambazo amezishare hapa, na akawa amepanda private jet, na kuna hii video ambayo inamuonesha akiwa anashuka. Sasa tizama ulinzi ambao jamaa nao. Tushazoea mastaa wengi wanakuwa wanatembea na mabouncer, but huyu jamaa anatembea na mabouncer ambao wana silaha za moto. Na kuwekea hii video hapo, mtizame msanii Davido akiwa na ulinzi huu ambao hawa bodyguard wanatembea na silaha za moto, tofauti na ambavyo tumeshazoea mastaa wengi wanatembea tu na mabounce bat. Nadhani huyu jamaa kwa sasa kutokana na mafanikio yake ameamua kujidefend katika namna hii, yani kutembea na walinzi ambao wana silaha za moto moja kwa moja. Hii hapo ni SNS, mimi ni Jan Man.